Karibu tena ndani ya Dada Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Ni wakati mwingine tena wa kukutana na kupeana taarifa nyingine ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Makocha wawili bwana Fadlu Davids wa kikosi cha Simba pamoja na Romain Folz wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wote wametoa kauli tunasema kauli tatatata, kauli tishio tishio kwa namna moja au nyingine kuelekea mchezo wa kesho ngao ya jamii 25 kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi Steven Mapunda, tuambie kuhusiana na Jaba. Hiyo muhimu sana, uniambie, tutaanza na hiyo.
Jaba Air Solution yao. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania ndani ya siku 3 hadi siku 5 mzigo wako unakuwa umeshaupata.
Okay. Okay.
Hawa bwana wameweza kuwajali wateja wake, hususan Watanzania wanaokwenda nchini China kwa akina dada ambao wangependa kujiweka sawa sawa, wameweka pale Air Beauty Saloon, wanakwenda kuhudumiwa vizuri kabisa. Baada ya hapo unatolewa na kupewa kwenye masoko. Lakini pia kwa upande wa wanaume wamewekewa pale Jaba Barbershop, ambao ukifika pale unakwenda unafanyiwa cutting moja za kimataifa sana, na ukitoka hapo unapewa kwenye masoko kwa kuweza kukusanya bidhaa aina zozote, kama bidhaa mahususi kwa watoto, mahususi kwa wazee, mahususi kwa wafanyabiashara.
Okay. Sawa.
Basi wao wana machaka yote hayo ya kuweza kukutembeza, lakini pia kukufungia mzigo wako na kukusafirishia kwa usalama wa hali ya juu.
Okay.
Jaba Air Solution.
Bwana, story kubwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Asante kwa taarifa nzuri kutoka Jaba.
Ndio.
Kauli ya kwanza aliyoizungumza, sababu kwenye press pale ameanza kuzungumza Fadlu Davids.
Yeah.
Davis kazungumza pale na kusema ya kwamba Young Africans wao ndio wana pressure na sio wao Simba, na ni kutokana na matokeo ambayo Young Africans wanayo kwa muda mrefu wakidominate Simba, lakini pia wana benchi jipya la ufundi. Lakini kocha Romain Folz yeye amesema Yanga halisi tutaenda kuiona kwenye mchezo wa kesho, maana kikosi chenyewe cha Yanga tutaenda kukiona kwenye mchezo wa kesho. Pengine ni kauli mbili za kiufundi au tuseme kauli mbili tishio.
Ndio. Yeah. Oh, naona ushapata title. Kauli mbili tishio. Nikiangalia katika hizi kauli mbili naona kuna kauli ya kocha wa mpira wa miguu, lakini pia naona kuna kauli ya mwanaharakati wa mpira wa miguu katika hizi kauli mbili.
Okay.
Nikiangalia kauli ya Romain Folz ni kauli ambayo inasimama kama kocha wa mpira wa miguu ambaye anakwenda kupambana. Kila mmoja anafahamu kwamba Romain Folz toka afike Tanzania, hii itakuwa ndio mechi yake ya kwanza ya dabi ya Kariakoo, lakini pia ndio mechi yake ya kwanza ya kiushindani, kwa sababu toka afike Dar es Salaam Young Africa mashindano yanakwenda kufunguliwa rasmi Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii dhidi ya mtani wake wa jadi.
Sawa.
Kwa hiyo hii ndio mechi yake ya kwanza ya kwenda kufungua kurasa ya kuweza kushindana, na anakwenda kushindana katika intensity ya hali ya juu, kwa maana ya kwamba anakwenda kukutana na Simba Sports Club.
Sawa.
Huyu mbali ya kuwa ni mtani wa jadi, lakini pia ndio ukizungumzia giant team katika nchi ya Tanzania unahitaja Simba Sports Club ukimuondoa Dar es Salaam Young Africa.
Sawa, sawa. Sawa.
Kwa hiyo wakubwa wanakwenda kukutana na kocha Folz, ndo mechi yake ya kwanza anakwenda kuonyesha uwezo wake, na yeye amesema katika hali ya kimpira kwamba furaha ama uzuri wa kikosi unakwenda kuonekana mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hapa amekwenda kuwatoa hofu mashabiki pamoja na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa kwamba kuhusu nani ataanza, nani atasubiria benchi, ya formation zitakuwaje. Kwa kuanzia kesho watu watakwenda kuona nini ambacho ameweza kuitengeneza kama yeye na benchi lako la ufundi.
Sawa.
Lakini ukija kugeukia kauli ya Fadlu Davids, mimi naitafsiri kwamba ni kauli ambayo ya kiharakati zaidi ya kuweza kutafuta haki. Unajua kuna wakati mwingine unajikuta kwamba unakuwa unatafuta haki juu ya jambo fulani, kwa hiyo unajikuta unatengeneza slogan nyingi sana. Kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa ni shahidi na anajua hilo kwamba Simba Sports Club imekuwa na wakati mgumu sana kupata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo zinatengenezwa movement mbalimbali namna gani Simba anaweza akapata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo tayari Simba ameshakuwa mnyonge.
Okay.
Kwa hiyo namna ya kuweza kuwainua wana Simba, namna ya kuweza kuinua kikosi cha Simba, lazima kuwe na kauli ambalo zitakuwa zinaibeba harakati ya kuelekea kuifunga Dar es Salaam Young Africa.
Sawa.
Ukirejea kauli hiyo pia katika kilele cha Simba Day, mwalimu huyu pia aliibuka akasema kwamba mwaka huu Tulikuwa na mwaka wa kutengeneza kikosi, tulikuwa na mwaka wa kujijenga, lakini mwaka huu ni mwaka wa mafanikio.
Sawa.
Is a year of success, is a year of trophies. Kwa maana hiyo kwamba anamaanisha kwamba sasa hivi sasa anakwenda kuwainua na kwenda kupata mafanikio. Na leo hii pia anakwenda kwenye place, anazungumza kuhusiana na mechi dhidi ya timu ambayo imemsumbua zaidi, dhidi ya timu ambayo amekutana nayo kwenye ngao ya jamii, amekutana nayo mara mbili kwenye ligi kuu, zote amepigwa. Anakwenda kusema kwamba wao hawana pressure zaidi, pressure itabaki kwa timu pinzani ambayo imeweza kushinda mara nyingi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba hata mkitufunga sisi, sisi tumeshazoea kufungwa na nyie, ila nyie kufungwa na sisi pressure inakuwa kwenu zaidi. Tafsiri yake ni kwamba anampa zaidi heshima Dar es Salaam Young Africa kuliko yeye kujipa nafasi ya kuweza kushinda mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwa kauli kama hii, mi naona upande wa Dar es Salaam Young Africa unazidi kuwapa confidence, kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo ndani ya Dar es Salaam Young Africa na wachezaji wa level za juu hawajawahi kupata furaha ya kuifunga Simba Sports Club.
Okay. Okay.
Kuna mchezaji kama Mohamed Doumbia, mchezaji wa viwango vya hali ya juu, hajawahi kuonja radha ya kumfunga Simba Sports Club. Kuna mchezaji kama Celestine Ekuye hajawahi kuonja radha ya kuifunga Simba Sports Club. Kuna mchezaji kama Rasini Kouma hajawahi kuonja radha hiyo. Kuna mchezaji kama Asink Frenki, kuna mchezaji kama Offen Chikola, kuna mchezaji kama Edmund John hawajawahi kuonja radha ya kuifunga Simba Sports Club. Lakini pia wapo wachezaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambao wamewahi kucheza na Simba lakini hawajawahi kushiriki kuiadhibu Simba na wao kufurahia. Mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ni mfungaji ambaye amewahi kuifunga Simba akiwa nje ya Dar es Salaam Young Africa, lakini toka awe Dar es Salaam Young Africa hajawahi kufunga dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo naye pia ana uchu huo aweze kushiriki katika furaha ya kuifunga Dar es Salaam Young Africa. Kuna washambuliaji ambao wamepita ndani ya Dar es Salaam Young Africa wameimbwa sana baada ya kushiriki kuifunga Simba Sports Club. Rejea kwa Hamisi Johnson Tambwe, rejea kwa Fiston Kalala Mayele, rejea kwa Kennedy Musonda.
Sawa.
Hawa wote wana historia ya kuweza kupata matokeo na kuweza kuifunga Simba Sports Club. Lakini kuna washambuliaji ambao hawaimbwi sana, inawezekana pia sababu ya kuto kuifunga Simba Sports Club. Mtu kama Heritier Ebeneza Makambo ni mchezaji ambaye alipendwa sana na Yanga, lakini hakuwahi kufunga goli lolote ndani ya dabi ya Kariakoo. Na ndio maana ukiangalia furaha ambayo alikuja kuipata Clement Mzize baada ya kuifunga Simba Sports Club, alisema mwenyewe kabisa kwamba nimefurahi kwa sababu sijawahi kuifunga Simba ila nimewahi kutoa pasi saidizi. Kwa hiyo kuifunga Simba imekuwa ni moja ya kitu ambacho ni zawadi ya kipekee sana kwa washambuliaji mbalimbali ambao wanacheza ndani ya Simba Sports Club, wanacheza ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kufunga kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya bado wanaipa nguvu zaidi Yanga kuelekea katika mchezo huo.
Okay.
Kwa hiyo kauli ya Fadlu Davids mimi naitafsiri kuwa ni kauli ya kiharakati zaidi kuliko kauli ya kiufundi kuelekea katika mechi husika.
Namsikiliza captain wa Young Africans Dickson Job, yeye ameulizwa akasema sisi wachezaji wenye level za juu, kwa maana wachezaji wakubwa, huwa hatuhitaji muda mrefu sana kumuelewa mwalimu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, chemistry ambayo mashabiki wa Young Africans walikuwa wanahitaji kutoka kwa wachezaji wa Young Africans hasa baada ya ujio wa kocha mpya, pengine watakuwa wameshaipata.
Eh bwana.
Kwa hiyo inawezekana imeshapatikana na tukaona jambo kubwa sana kwenye mchezo wa kesho.
Ndio.
Mchezo ambao sijui ni kwa nini, labda kwa sababu upo chini ya shirikisho la soka la nchini Tanzania kwa maana TFF, maana ndo mchezo, lakini ni kama umepoa hivi.
Ndio.
Changamoto ni nini? Yaani ni kama umepoa kwa sababu hawa wakiwa wanaenda kucheza kwa maana Simba au Yanga, Yanga kwa mwenyeji au Simba kwa mwenyeji. Yaani shamra shamra zinakuwaga nyingi sana kuelekea mchezo husika. Pengine labda sababu inaweza ikawa ni haya matamasha kidogo imemaliza kila kitu au shida inakuwa nini yani. Sababu TFF, Yanga haiwezi kufanya promo ya huu mchezo kwa kiasi kikubwa wala Simba, sababu TFF ndo wenye mechi yao.
Ya, hiyo inawezekana ikawa sababu ya kwamba ujue wa mashabiki wa Tanzania tumezoea sana kwenye kufanyiwa uhamasishaji. Yaani tusipohamasisha ina maana kwamba kitu kinapoa. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikakiona ni kwamba hii ikawe kama sehemu ya kupima kipimo cha kwamba timu kubwa zinakwenda kucheza. Mashabiki kama mashabiki, masapota wa timu zote mbili wanawezaje kuplay part yao pasipo kumsikia Ahmed Ally akizungumza wala Ally Kamwe akizungumza.
Okay.
Je, kwa tarehe tu iliyotolewa Na kwa matamshi tu yaliyosemwa na viongozi wa pande zote mbili, mashabiki watareact vipi kwenda kuijaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa kama sehemu ya mchezaji wa namba 12.
Bwana, hiyo nzuri sana Steven Mapunda, asante kwa yote mazuri uliweza kuyazungumza. Unasema mwenye masikio na asikie, na mwenye macho ya kutazama atatazama kesho kwenye runinga.
Mwenye masikio ya kusikia yes.
Basi naomba nikutakia wakati mwema. Nyuma kamera alikuwa Pako. Bye.